Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji wa Promover TV. Hili ni tangazo maalum kukujulisha kwamba Promover TV tayari tupo jijini Dar es Salaam na ni kwa ajili ya semina ambayo umeisikia, na kama haujasikia basi tuko na watumishi wa Mungu hapa watakuja kuelezea kwa undani kuhusu hii semina ambayo inafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Jacktan Msafiri, niko na timu nzima Promover TV hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya semina hii inafanyika Ukonga huku. Maeneo ya Ukonga ndipo kanisa linapatikana, lakini maelezo zaidi niko na watumishi wa Mungu, Mchungaji Katekela tumekuja naye, lakini kuna mchungaji mwenyeji hapa. Wote watakuja waeleze kwa undani kuhusu semina hii. Kikubwa ni kukaribishe sana wewe mfuatiliaji wa Promover TV katika semina hii kubwa maalum kabisa kwa ajili yako. Imeshaanza na inaendelea, kwa hiyo na wewe karibu ili uweze kujumuika nasi.
Na kusalimu katika jina la Yesu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Promover TV. Na namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Kwa wakati ambao tumekuwa tukiutamani sana kufika jijini Dar es Salaam, hatimaye kwa wakati wa Bwana aliyokusudia tumefika tena. Mungu akubariki sana, karibu sana. Tupo hapa Dar es Salaam maeneo ya Ukonga. Tutakuwa na semina iliyoanza jana Jumatatu, tutakuwa hapo leo mpaka siku ya Jumapili. Ni semina ya siku 7, lakini kuanzia pia Jumatatu tutaanza mkutano pale kanisa la Tanzania Assemblies of God Ukonga Magereza. Bwana ni mwema. Kuna mchungaji pale anaitwa Dr. Spia Mwaipopo. Tutakuwa hapo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tena. Kwa hiyo tutakuwa na siku 14 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana wakazi wote wa Dar es Salaam na wote ambao huwa tunazungumza kwa njia ya simu, wafuatiliaji wenye maswali mengi. Katekela yuko Dar es Salaam, njoo uongee naye mwenyewe, sio kwa kusikiliza wala kwa njia ya simu.
Amen.
Tutaonana na tutazungumza. Asante.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni mchungaji Hansi Mwapinga, ni mchungaji mwenyeji ambapo mchungaji Amiel Katekela ndipo anapofanya semina. Kama alivyotangulia kuongea mchungaji, tumeanza siku ya jana, tuna tarehe 7 ya mwezi wa 11 na tunatazamia kumaliza siku ya Jumapili
Tarehe ngapi imeanza? Tarehe ngapi?
ambayo itakuwa ni tarehe 17.
13.
13. Yes, 13. Amen. Kwa hiyo usichelewe na muda bado unao, hujachelewa bado. Kwa jitahidi uweze kufika ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia. After all ni kwamba location ya kuweza kufika kanisa lilopo, tupo Ukonga, eneo linaloitwa Sabasaba Center. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa wale ambao wanatokea barabara kutoka Chanika, Gongo la Mboto, unapanda magari yanakwenda Segerea, Chanika Segerea, au chukua magari yanakwenda Mbezi, Gongo la Mboto. Shuka kituo kinaitwa Pondi au Decent. Mkono wale kulia wa kushoto utakaoshukia kuna bodaboda na kuna bango la kanisa. Ukifika pale unakuwa umeshafika, utapata maelekezo yote pale. Lakini kwa wale ambao wanatokea njia ya Mbezi, wanatokea Kinyerezi, basi wewe chukua tu magari yanayokwenda Gongo la Mboto, chukua magari yanayokwenda Chanika, chukua magari kwa wale ambao wanatokea Segerea, chukua magari yanayokwenda Chanika, shuka kituo hicho kinaitwa Pondi. Lakini kwa wale ambao wanatokea Mbagala, kuna watu wanapiga simu wanatoka Mbagala, wanatoka Temeke, basi wewe unaweza ukachukua magari na kwenda Gongo la Mboto Mbagala. Hapo shukia kituo kinaitwa Njia Panda Segerea. Vuka barabara mbele kidogo ya mataa kuna kituo ambapo ndo magari yanakwenda Segerea na kwenda na Mbezi. Chukua daladala, shukia kituo kinaitwa Pondi. Na kwa wale wanatokea Mwenge, wanatokea Masaki, kuna wanatokea Mwenge, wanatokea barabara ya Bunju, Tegeta, wewe unaweza ukachukua magari na kwenda Ubungo, Ubungo ukapanda gari na kwenda Segerea, Segerea ukachukua magari na kwenda Chanika, kituo shukia Pondi.
Lakini kwa wale wanaotokea Msasani, wanaotokea Masaki, chukua gari unaokwenda Gongo la Mboto, Msasani au Masaki. Shukia kituo hicho kinaitwa Njia Panda Segerea. Pale vuka barabara, kuna daladala inayokwenda Segerea na Mbezi. Pale chukua magari yanayokwenda Segerea au Mbezi. Kituo ni Pondi. Ukishuka pale kuna bango liko pale na utakuwa umefika. Bodaboda wako pale, unaweza kuambia kulete kanisa, wanalifahamu. Sema nipelekeni tu kanisani kwa Mbarikiwa au kwa mchungaji Hansi, watakuleta moja kwa moja. Kwa tunakukaribisha sana. Ni siku 7 ambazo tunamwamini Mungu, na jana tumeanza kumuona Mungu kwa namna ya ajabu, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, watu wakiondolewa misiba yao. Tunaamini kupitia mtumishi wake ambaye Mungu amempaka mafuta, kuna jambo kubwa pia ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yako. Kwa hiyo usikose, bado ziko siku 6 ni kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akuwezesha kufungulia njia na uweze kufika ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia, kwa sababu hatujui atarudi lini Dar es Salaam. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa kwa wakati huu. Inawezekana ikawa ni mwakani, hatujui ni lini, lakini madamu kwa wakati huu Mungu amekusudia, basi jitahidi uweze kufika ili Mungu aweze kukuhudumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mawasiliano, ikiwa umefika pale labda unahitaji na kupata maelekezo zaidi, namba ya kwanza ni Halotel ni 0621 0621 01 03 04, 0621 01 03 04. Mtandao wa pili ambao unaweza ukautumia ni Tigo 0719 05 78 05, 0719 05 78 05. Kwa namba hizo utatupata, utapata maelekezo ya kanisa lililopo hapa Ukonga Sabasaba Center. Kwa muda wa kwanza ibada tunaanza saa 9 ili kwamba tupate muda mzuri wa mtumishi kuweza kutufundisha zaidi. Kwa hiyo saa 9 kamili tunaanza ibada au saa 9:30, ila saa 10 tunakuwa tayari tumeshaanza ibada yetu rasmi, na saa 12, saa 1 tunakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo maximum ni saa 1 tunakuwa tumeshamaliza. Muda kuanza saa 9 mpaka saa 1. Kwa hiyo kwa mida hiyo na nyuma ya hapo unaweza ukapiga simu tukakupa maelekezo. Kwa hiyo ukipiga kuanzia saa 10, saa 11 kikweli itakuwa ni ngumu kuweza kupokea simu kwa sababu tutakuwa tayari tumeshaingia kwenye ibada. Kwa hiyo usijisikie vibaya kwenda tumeshindwa kupokea simu kwa muda huo kwa sababu tunakuwa tumeshaanza ibada. Kwa hiyo jitahidi kabla ya hapo, kama unahitaji maelekezo zaidi basi unaweza kutafuta kwa muda huo kabla ya saa 9 au saa 10. Ikiwa umeshindwa au tumeshindwa kupokea simu, basi rudi rejea kwenye YouTube upate maelekezo ya wapi ambapo unatakiwa kuweza kushukia na usafiri gani ambao unapaswa kuweza kupanda ili kufika eneo la kanisa. Mungu akubariki sana.
Nipende nikukaribishe sana. Tuna somo letu ambalo linahusu kuzivunja mihuri za kichawi. Tunaposema uchawi, uchawi ni kitu kikubwa sana na kinaenda kwa mihuri na kina vitu vingi, na uchawi ni roho ya shetani iliyofunga maisha ya watu, inaharibu huduma, inaharibu mfumo wa maisha ya watu. Kwa hiyo tutakuwa na somo hili tunajifunza, lakini tunachukua hatua za makusudi za kuvunja kwa maombi, na ninaamini Mungu wa mbinguni anafungua sana watu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na kwa wale watu ambao wana shida binafsi wanatamani kuzungumza na mchungaji, tumetenga muda mzuri ambao ni tofauti na muda wa ibada. Kila siku kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 8:30 mchana tutakuwa na masaa hayo matatu kwa ajili ya kusikiliza watu na mahitaji yao. Kwa hiyo hata leo tumechelewa kidogo kwa sababu ya kutoa location hii, lakini tunaenda kwenye maombi hayo. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa wakati huo. Na baada ya mkutano huu, kongamano hili la hapa kwa mchungaji Hans hapa Patimo, kuanzia Jumatatu ijayo ya tarehe 14 tutakuwa tunaanza mkutano pale kanisa la TAG Ukonga kwa mchungaji Spia Mwaipopo. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa Ukonga, bado tuko Dar es Salaam na bado tuko Ukonga. Karibu sana pale, tutakuwepo tarehe 14 mpaka tarehe 20. Hatuwezi kuipanga ratiba itakayokuwa vile kwa sababu pale kuna utaratibu mwingine kutokana na mwenyeji.
Na baada ya kutoka pale tunaelekea Arusha. Arusha tutakuwepo wiki ya mwisho ya mwezi wa 11 ambayo itagota tarehe 4 mwezi wa 12. Na baada ya tarehe 4 tutakuwa na safari ya kuelekea nchini Malawi. Kwa hiyo ndugu zangu wa nje ya nchi pia Malawi tunakuja huko, na Mungu wa mbinguni ni mwema, tunaamini atafanya. Tunahitimisha mwaka hivyo. Napenda niwaalike wote bila kubagua sura, rangi, dini wala tabia ya mtu.
Amen.
Yesu anawapenda watu wote na ametutuma kumtumikia na kuihubiri Injili na kurejesha ushindi na usalama wa maisha ya wanadamu waliopokonywa na shetani.
Amen.
Mungu akubariki na tunakukaribisha sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.